Anwani za makazi Dar es Salaam tumefanya vizuri. Mimi Mheshimiwa Waziri nikupongeze sana kwa dhati kutoka moyoni kwangu. Ulipewa mzigo mkubwa, ikaitwa operation kama tulivyojenga madarasa, ukaambiwa usimamie ili jambo likamilike. Mimi nakupongeza sana. Sio kazi rahisi, na wakati mwingine ukiwa unasikiliza kila mmoja utashindwa kufanikiwa. Hata ulipoamua kwamba napita mkoa kwa mkoa kwa kurahisisha, wapo walioponda, lakini leo hawatakuponda kwa sababu umefanikisha. Ukiona Mao Zedong alisema, ukiona adui yako anakupongeza kwa jambo, jambo hilo liache mara moja, siku hiyo hiyo liache. Lakini ukiona adui yako anakukosoa, ujue jambo hilo lizuri lifanye sana, kwa sababu hatukuwa na anwani za makazi Tanzania, tulikuwa kisiwa. Application tunakwama humo, ukifika tu postcode unaanza kujaza sijui namba ya simu sijui nini, mfumo unakukatalia. Tumekwama katika fursa ngapi? Lakini rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amethubutu na tumeweza, na Tanzania tunasomeka, tutasomeka duniani na fursa zitapatikana. Jeshi la Zimamoto sasa hivi ukipata ajali una post code, watakuja mpaka hapo ulipo. Biashara utafanikiwa. Kwa hiyo waliokuwa wanaponda inawezekana hakuwa wanatutakia mema, lakini nikupongeze, ulipewa mtihani mkubwa, umeufanya. La pili, umepita mikoa yote, uliacha Dar es Salaam. Mimi nilijua makusudi, niseme nisiseme, Tanzania hii 10% ya Watanzania wako Dar es Salaam. Huu ni mkoa mkubwa, hata anwani za makazi ndio maana kwingine haraka haraka wamemaliza. Dar es Salaam. Kwa alikuwa ananiambia we wa mwisho, na hapo si ndio uso wa nchi? Fanyeni vizuri, ninawapa muda. Tunakushukuru sana. Yaani wewe wanaambiwa 10% ya Watanzania wote wako mkoa wa, maana yake nyumba ziko nyingi, watu ni wengi. Kwa hiyo sisi tumefanya, hakuna manispaa iliyo chini ya 100%. Tumekamilisha. Safi. Kuna wakati tulisuasua, uliona nilivyokuwa mkali, lakini wakurugenzi walinielewa. Kwa hiyo wakaongeza watu na mambo yamefanyika. Nawapongeza sana, Temeke imefanya vizuri. Ni kuahidi yale maeneo aliyoyasema yapo, yanahitaji utatuzi, si wa mkoa tu. Leo nenda Zingiziwa, kuna mgogoro kati ya wilaya ya Kisarawe na Ilala. Wa Ilala wanaenda kuangalia anwani za makazi, wa Kisarawe wanakuja kuangalia anwani za makazi. Kuna mambo ya TFS. Kwa hiyo na maeneo mengine, Mabwepande, Jogoo ulipoenda juzi, sisi tukuahidi na tunaomba kama ushauri kwamba kwa maeneo yenye mgogoro, mkoa ndo jicho ambalo linaweza likashauri wizara mbalimbali zinazohusika namna ya kumaliza hilo tatizo. Sisi tupo, tushirikishwe. Tumeanza, tumewaandikia ule wazingiziwa, tumemwandikia katibu mkuu Wizara ya Ardhi apate maoni yetu namna ya kumaliza mgogoro huo.